God have mercy upon us.
Uncle, ni nini unakaa mtu mwenye ako na huzuni?
Hata si huzuni, ni stress.
Stress gani hiyo?
Ni stress niko nayo ni venye hii maisha inatupeleka. Yaani kila kitu imepanda bei. Unga ndio hiyo imepanda. Haya, saa hii tu tena kidogo wamepandisha mafuta double. Yaani wanapandisha kila kitu. Sijui tutasurvive aje sasa.
Hiyo ndo stress yako?
Si ndio?
Stress yangu ni
Hata uko na stress.
hey,
We mdogo hivi.
mwenye aliweka usingizi kwa Piriton aliweka aje?
Okay.
Dey smoke igbo.
Junior. Yaani hii compound yote umetafuta tu kitu unaweza fanya bado ucheze huku nini, ukoa tu ukuje hapo unipime tu akili Junior. Surely. Sasa Piriton na usingizi zinakujania wapi? Yaani utafute kitu unafanya huko. Yaani utafute kitu unaweza fanya. Si tafadhali yangu. Yangu at least mtu anaweza fikiria apunguze unga, ashukishe bei ya mafuta. But anyway, ana make sense. Usingizi kwa Piriton. Piriton kwa usingizi. Okay.
Jesus.
Okay.
Dey smoke.
Esther, ako wapi mtoto?
Hata huwezi ngoja kumwambia karibu ndio uingie kwa wenyewe, ama unafikiri ni kwako unaingia vile unataka?
Nimemkujia. Ako wapi mtoto?
Na mbona hukusema ukikuja?
Nimemkujia. Mimi sitaki leo, sitaki story mingi.
No, mbona hukusema ukikuja? Ah, zi, mbona hukusema ukikuja?
Nataka tu mtoto nimpeleke out kesho ni shule.
Mtoto hayuko.
Ako wapi?
Sijui kwenye yako. Ungesema ungetayarishiwa mtoto, lakini mtoto wangu hayuko. Kaa ukijua hivyo.
Sasa shida yako ni gani?
Shida yangu ni ati unakuja kuja kwangu aje bila kuniambia.
Sasa
Alafu uko na guts za kubisha hata ungoji uambiwe ingia.
leo sina muda hizi drama.
Ni kwako ama ni kwangu?
Leo sina hizo mood za hizi drama. Ako wapi?
Wewe ndio hauna, mimi niko nazo. Sema chenye kimekuleta.
Nimesema nimekujia mtoto. Sasa wanafungua shule kesho, nimpeleke out have fun.
Oh, mtoto amekaa wiki moja midterm. Alafu leo ndio kichwa yako inakurudisha kwa na mtoto. Si ndio? Si ndio? Huyo wangu hautamtumia vile unataka. Hiyo wiki moja ungemkujia mkae na yeye. Hai, unatubebanga aje hapa? Nimekujia mtoto, nimpeleke.
It's okay. It's okay. Fanya aje? Acha basi akae hivyo, kama hutaki aende have fun, ni sawa.
Hebu kwanza kaa hapa nikwambie kitu. Hebu kwanza keti hapa chini.
Sketi, just talk to me.
Ujue mtoto wako, sikiza. Ujue mtoto wako midterm hatarudi shule.
Kwa nini?
Hajalipiwa school fees?
School fees gani?
School fees gani? Unafikirianga mtoto wako anavaanga nini ama anakulanga nini?
Are you out of your mind? Si nikutumia school fees yote?
Wewe ukiniangalia unaona kama niko out of my mind. Mtoto wako jua amelipiwa school fees nusu.
Esther, Esther, sitaki hizi jokes zenye uko nazo.
Sina jokes.
Sitaki hizi jokes zenye uko nazo.
Piga simu shule uulize.
Nilikutumia pesa yote ya school fees.
Kwa unafikiria mtoto wako anavaanga nini? Ni wewe was the last time ulinunulia mtoto wako nguo?
Si nimekutumia mpaka za manguo.
Lini? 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 Last year but one day unafikiria hizo nguo ama mtoto wako hakui? Ama unafikirianga mtoto wako hakui?
You're so useless. Yani like hata nguo za mtoto zimnunulia.
Oh, unaniita useless.
Yeah, you're useless, yes.
Unaniita useless. Ndio maana ulinizalisha na ukaniacha. Sawa, wacha nikuonyeshe hiyo uselessness yangu. Lipia mtoto wako school fees. Hai, muangalie hata hana adabu. Yes, useless, hata una adabu ukipanua mdomo.
Sikiza, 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 sikiza.
Hai.
Hiyo school fees silipi.
Fanya hivi.
Hata kama atakaa the rest of the term ni sawa.
Na mimi silipi, wacha akae nje.
Acha akae.
Ukikuja utakuwa unampata hapa.
Acha akae.
Hai, mwanakale wako.
Haiwezi kuwa tena kutumia pesa yote alafu wewe unakula na stori zako.
Endelea kukula mdomo, ukimaliza utaenda, lakini ukae ukijua wewe ndio unalipia mtoto shule, upende usipende. Mtoto lazima arudi shule.
Sasa Mungu wangu, mbona uliamua unitese na ghasia kama?
Ghasia kama hiyo ndio ulichagua, lakini mtoto umlipie school fees. Neke. Hebu kwanza toka uende.
Sasa mimi nafikiri kama naweza kuoga wewe ni kuharibu mahali wewe.
Unigonge, unaona ngojea nini? Githuri gitari mtu mwenye naweza kugonga ni kuharibu. Anangojea nimpigie kengele ama filimbi ndo anigonge. Hai, alipe school fees ya mtoto wake. Kama angefikiria chenye alikuwa anafanya it would have been better. Baby mama huko.
Bro, nikuulize, Eric Omondi akiweza nona, bado anaweza kuwa mfani?
Mimi naona anaweza kwa watu wawili venye yako sahi. Sasa anaweza kuwa more funny times two than venye yako sahi. Ama unaonaje?
Eh.
Lakini swali zako saa zingine na hapana.
Hiyo story yenyu. Hiyo story yenyu ibambi. Wacha sasa niwapee story sasa.
Tupatie, tumeboeka hadi kwani.
Unaona shosho yangu? Wacha nikwambie kitu moja bro. Mimi nakwambia shosho yangu tulikuwa tumekaa tu naye hivi, shosho yangu akaniambia nataka nimpeleke out. Mimi na mimi ni nani? Nikamwambia shosho kuja twende. Mimi na shosho yangu tukaenda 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 na shosho yangu tukaenda tukafika town. Kufika town.
Endelea.
Endelee. Sasa mimi na shosho yangu tukaenda tukafika town. Sasa hiyo nikamwambia ndio out. Story yangu imeishia hapo.
Jino, kuna story ingine tupatie?
Eh, mimi nimeboeka na wewe?
Pia mimi nimeboeka.
Eh.
Mmeboeka?
Nimeboeka sana.
Hata mimi nimeboeka sana walai.
Mimi nikalale.
Lakini kama tumeboeka si wote tunaweza tafuta kitu ya kwenda kufanya.
Ama twende tukabrush meno, ama twende tukalamba Colgate.
Okay.
Je, nani alikufunza hiyo?
Hiyo unajaribu kusemaje?
Anajaribu kusema ndio usugue meno. Meno yako inatupa. Jino hujamwambia poa.
Huyu mtoto hata si funny.
Ndio usugue meno.
Lakini niko na idea. Kuna hiyo hospital yenye inaitangwa Dokia Dental Hospital na wanaweza kusaidia sana. Wanaweza kuosha meno uache hiyo harufu.
Ati aje?
Dokia Dental Hospital.
Wanakuwaga wapi?
Eastleigh.
Ah, sasa hiyo sasa story. Hiyo story yenyu sasa hii ndio inabamba. Unajua ndemu yangu juzi aliniacha ati juu nanuka mdomo. Ngoja sasa nikuonyeshe. We. Hello baby. Sasa tufanye hivi, tupatane home. Kuja leo jioni nishapata solution. Doc Care Dental Hospital. Doc Care Dental Hospital. Doc Care Dental Hospital. Doc Care Dental Hospital. Eastleigh. Doc Care Dental Hospital. Eastleigh. Doc Care Dental Hospital. Eastleigh. Doc Care Dental Hospital. Doc Care Dental Hospital. Doc Care Dental Hospital.
Welcome to Dokia Dental. At Dokia, we offer all dental services like tooth extraction, braces fixation for teeth alignment. Yeah, we do teeth cleaning, teeth whitening, yeah, at very fair prices. You are all welcome. We are located at Eastleigh Dokia Hospital. Welcome so much.